Umoja wetu ndio mafanikio yetu, wana Simba tujitokeze kwa wingi kesho kuishangilia timu yetu. Haya ni maneno yaliyoandikwa kunako ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram ya Simba, akiandika tiketi zimeanza kuuzwa vituoni, hakikisha unanunua tiketi yako mapema kwa ajili ya mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting ambao unapigwa kwenye uwanja wa Uhuru. Huu ni mchezo unaofuata mara baada ya ule mchezo ambao Simba walipotezwa akiwa ugenini dhidi ya Tanzania Prison na kukutana mafande wengine wa Ruvu, na hivyo itakuwa ni mchezo wa aina yake, Simba wakiwakaribisha kunako dimba lao la nyumbani, kwa maana ya ukiachana na kwa Mkapa pale. Sasa pambano hili limehamishiwa kunako uwanja wa Uhuru na litapigwa pale kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kurekebisha baadhi ya makosa yaliyojitokeza kwa siku za hivi karibuni, pia kwa maana kwa kile ambacho kilitokea kwenye eneo lao la kwa maana ya kukosekana kwa wachezaji, lakini pia matokeo ambayo waliyapata kwa maana ya kufungwa. Lakini yote kwa yote, pia nadhani tuko vizuri na tuko tayari sasa kuweza kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho wao binafsi wanakieleza kwamba ni marekebisho. Natamani kuiona marekebisho ambayo yamefanyika ni yapi, na wako tayari kwenye pambano hilo katika mchezo huo pia ambao unapigwa kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Simba dhidi ya Ruvu Shooting saa 10 za jioni. Masau Bwire amezungumza, utamsikia hapo baadaye. Na kwa hakika Simba wanaonekana kujipanga kwa maana ya maandalizi ambayo wanatamani kuweza kuyapata, lakini mengine mbalimbali pia kwa maana ya kile ambacho kinaendelea ni kwamba baadhi ya wachezaji pia bado wanaendelea kuwa sehemu ya majeruhi ya timu hiyo, lakini baadhi yao pia ambao walikosekana wachezaji muhimu akiwemo Chama atarudi kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia Pascal Serge Wawa kwa sababu tayari wako nchini na wameshakwisha kurejea, kwa itakuwa ni kwa mujibu tu wa mipango ya mwalimu Sven Vandenbroeck, yeye ndo atakayeamua akipanga pangaji kikosi chake na mengine mbalimbali kwa namna na jinsi ambavyo hali ilivyo. Masau Bwire, ofisa habari wa klabu ya Ruvu Shooting, amesema kikosi chao kipo tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba uliochezwa kesho Oktoba 26 uwanja wa Uhuru saa 10 za jioni. Masau Bwire amesema kuwa kwa kuwa Simba wanatamba sera yao ya pira biriani, wao wanakuja na pira kavu kavu, yani ndani ya uwanja wana imani kupata pointi 3 jumla jumla. Akizungumza Bwire amesema kwa wingi ama kwa wengi pia wanasahau kwamba kuna timu inaitwa Ruvu Shooting na inacheza mpira pasi nyingi mithili ya Barcelona, jambo linalowapa tabu wapinzani wao. Maandalizi yapo vizuri. Unapozungumzia Ruvu Shooting unajua unazungumzia timu yenye mpira pasi nyingi mithili ya Barcelona. Sasa tunakwenda kukutana na Simba, kazi itakuwa ndani ya uwanja. Huwa wanatusahau tukiwa tunacheza na timu nyingine na kutazama tunacheza na nani, hawaangalii tu na kuangalia tu Simba, tunacheza na timu zote ambazo zipo kwenye ligi. Utapigwa mpira mkubwa uwanja zaidi ya ule ambao wamecheza kule walikotoka. Nimepokea simu nyingi sana nikipewa matokeo yao, nami pia nimeona hivyo. Acha tu wafungwe, kwani mpira una matokeo mengi ndani ya uwanja. Kilichobaki kwetu ni kuona namna ambavyo tutacheza na kufanya vizuri ndani ya uwanja. Wao wana mpira biriani, sisi pira kavukavu mwanzo mwisho. Kauli yake hiyo akieleza Masau Bwire maana ya yeye mwenyewe pia kwa namna ambavyo timu yao imeweza kujiandaa wakoje, lakini hali pia wanaichukuliaje na mchezo wanauonaje, ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vinatazamwa kwa uwanja mpana zaidi kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kaongeza jambo, lakini nini wanachokifikiri, nini ambacho wanaona kuweza kutazama kwa kiasi kikubwa kuelekea kwenye pambano hilo, kuelekea kwenye mchezo huo ambao unachukuliwa kuwa moja kati ya mchezo mgumu sana, kwa sababu Simba wanataka kupoteza mchezo, Ruvu Shooting wanataka kuwakandamiza na kuumiza pale ambako maumivu yao yalipoishia, kwa maana ya maumivu aliyoachiwa na Tanzania Prison. Mafande wanataka kuweza kupatonesha. Sasa hili litawezekana? Mimi nipo tayari kuweza kusubiri, sababu tunafahamu mpira una matokeo matatu: kufungwa, sare pamoja na kushinda. Yapi yatakuwa matokeo kwa upande huo, kwa maana ya upande wa Simba pamoja na Ruvu Shooting? Pande zote mbili zipande ambazo kuumana kimeumana kweli, kwa maana mpira upo na tuseme 50-50, hatuwezi sema mpaka sasa nani mwenye possibility kubwa ya kushinda, lakini ni moja kati ya mpambano mkali mzuri na wa kuvutia Ambao si wa kukosa kwenye kutazama, na vyovyote vile lazima utazame namna na upate muda wa kwenda kuangalia vizuri ili kuweza kushuhudia yale ambayo yamechukua nafasi, na kwa hakika lazima utakuwa na jambo la kutoka nalo kwenye mchezo huo, kwa maana ya ulichojifunza, lakini pia ambacho utajifunza, nini ambacho kitakuwa kinafanikiwa kuweza kukiona, kwa sababu timu zote zinatambiana. Umemsikia Masau Bwire ama utamsikia Masau Bwire hapo namna ambavyo anatamba kujitapa na kuweka wazi kuhusiana na kuelekea katika pambano hilo linaloonekana kuwa pambano kali zuri na la kuvutia. Yote kwa yote, una mtazamo gani? Nafasi ya kumsikiliza Masau Bwire hapa kwa maana ya kile alichokieleza kuelekea kwenye mchezo wa kesho Jumatatu dhidi yao na Simba.
Ya Jumatatu tuna mechi nyingine ya kihistoria sana. Ni mechi ambayo naamini Watanzania wanaisubiri kwa hamu, na watu sasa hivi wataanza kuizungumza kwa sababu kinachokuja kutokea ni tofauti kabisa na matarajio yao. Tunakwenda kucheza na Simba katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Ni mchezo ambao sisi tumedhamiria kuonesha ni kwa kiasi gani tunaweza kucheza mpira kwa sasa, na kupitia mchezo huu na pengine watu waone yale malengo tuliyojiwekea kwamba yanakwenda kutimia. Watu wamezoea kwamba kila msimu Simba Yanga wapokezane ubingwa, na wanaamini kwamba Simba au Yanga akicheza na timu yoyote basi wao ni kushinda tu. Wanakupa asilimia ndogo sana, wanakupa asilimia ndogo sana ya ushindi. Sasa ili uheshimike katika soka la Tanzania, lazima hawa wawili wafanyie kazi. Na kwa sasa hivi nadhani wameshuhudia kwamba hawa watu ni wa kawaida mno. Wenzetu wametangulia wale wajerajera, sasa wale ni wajerajera, sasa sisi ndo wenyewe. Sasa kama mjerajera amekuadhirisha kiasi kile, sisi je? Papasa na kung'uta inakwenda kufanya kazi kikamilifu siku ya Jumatatu. Nasikia wanasema wana mpira sijui nini mpira biriani. Sasa mpira ukawa biriani wapi na wapi? Sasa tunachotaka kwenda kukifanya, tunataka tuwaoneshe kwamba biriani ni chakula ambacho usipokwenda vizuri basi kule sehemu utakuwa unakimbia kimbia kila wakati. Sasa tunataka kupitia mchezo wetu wa Jumatatu wasilitamke tena hilo neno, kwa sababu ni neno ambalo halistahili katika mpira. Ni chakula kwanza, matengenezo yake ukiangalia wengine hatutumii. Sasa leo uite mpira eti biriani, tutaugeuza hiyo biriani sasa sisi tutaifanya sijui kuwa kaukau. Kuna vyakula fulani vikavu vinaitwa kaukau. Sasa badala ya biriani itakuwa kaukau, bila meno huwezi kutafuna. Jumatatu ni waalike wa Tanzania waje uwanja wa Uhuru, na si kwamba nazungumza kwa sababu tu ya kujifurahisha au kufurahisha watu, tunazungumza kwa sababu ya uhalisia. Na kama mna kumbukumbu, mechi ya mwisho ya msimu uliopita Simba waliponea tundu la sindano na walishukuru sana baada ya dakika 90 kumalizika tukiwa tumetoka sare ya kufungana goli 1-1. Tuliwakosa sana. Sasa tunataka tuanzie hapo kwa sababu waliomba mpira uishe. Sasa uliisha, kumbe ndo unaanza. Sasa tunataka tuanzie hapo kuwaonesha kwamba sisi tunajua, sisi tunaweza kuliko nyie. Kipindi kile msimu uliopita Morrison alikuwa anachezea hawa wa upande wa pili, lakini tulipokutana alishindwa kabisa kuonesha chochote. Kule kupanda mpira hakukuwepo tena, kule kukimbia kwake hakukuwepo tena, hakufanya lolote. Sasa hata huku tunataka tuoneshe kwamba huyu hamna kitu, hamna chochote, uwezo wake wa kucheza mpira ni wa kawaida, ni mdogo kuliko Watanzania hawa wanaotumika Ruvu Shooting. Dakika 90 zitakapokuwa zimemalizika, tumepapasa na tumekung'uta. Hiyo biriani imegeuka kuwa urojo. Urojo ambao hata mwenye mapengo anakula. Asante.